Ndugu zangu katika imani, na miongoni mwa sababu za waja watu kujiandaa na akhira ni kukumbuka umauti. Walihadha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadithi alladhi akhrajahu al-imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala min riwayati Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Imam Tirmidhi rahimahullah ameitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye riwaya ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume Muhammad amesema, akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni, fanyeni wingi wa kukumbuka kile ambacho chenye kukata ladha, ladha za dunia. Fanyeni wingi wa kukumbuka kile ambacho kinachokata ladha, ni umauti, si kitu kingine. Kithirisheni kukumbuka kifo, tunavyozunguka, tunavyotembea, basi mawazo yetu yakienda yakihama yakafika huku, lakini bado tuyarudishe kwenye kukumbuka kifo. Jambo la kukumbuka kifo miongoni mwa faida zake, lina faida. Miongoni mwa faida zake kumsogeza mtu na Mola wake. Miongoni mwa mambo ambayo yanayopatikana katika faida ya kukumbuka kifo, humsogeza mtu na taa, bali humtoa mtu katika maasi. Kadri mtu anapokumbuka kifo, moyo wake unakuwa na ulaini, unatoka kwenye ugumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi kithirisheni kukumbuka umauti, hayakuwa maneno ya bure bure, ni maneno ambayo ndani yake yana ibra na hikma, kuna mazingatio na kuna hikma kubwa, ndugu zangu katika imani. Ndiyo maana unapokumbuka wewe kifo, basi kuna hali hivi inakujia. Unapokumbuka ndugu zako, jamaa zako waliokuwa wanakuzunguka wewe, waliokufa, na wewe mwenyewe ukikumbuka hatima yako ni ipi, basi unaona kwamba kuna hali fulani ya ubaridi wewe inakujia. Kama ulikuwa una roho, una moyo wa ususuwavu na ukakasi, unaona unalainika. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kumbukeni kwa wingi sana jambo la kufa, kwa sababu ndani yake kuna sababu ya maandalizi ya akhera.